Kwenye video. Welcome to another video, welcome to Mwisongo Tech. Kwenye video ya leo nitaelekeza jinsi ya kutengeneza landing page kwa ajili ya kutumia kwenye digital business card yako. Kwenye website ya kwanza ambayo unaweza kutumia kutengeneza landing page ni Wave. Utaingia Wave link itakaa chini ya description. Utaingia Wave. Hii hapa itakukaribisha kwa sababu mimi uta sign up hapa kawaida. Continue with Google account, utafungua account yako kwa kutumia Google account yako. Uta continue with Google account. Hiyo uta login. Hapa na kwenda isha login kwenye appearance yako. Kutengeneza new landing page, unakuja kwenye profile. Kwenye profile hapa subiri mimi delete zote, tuanze upya. Kwenye profile hapa nime delete profile zote. Subiri niache jina na hiyo. Utabonyeza hapa preview profile. Utabonyeza hapa kwenye alama ya picha, hapo utaweka picha yako. Okay, hapo uta upload picha yako, nataka hii picha. Bonyeza tena hapa picha. Utabonyeza hapa edit. Kwenye background ndio ile picha ambayo inaonekana nyuma ya M. Ndio hii hapa background image. Background image ndio hii hapa. Ndio ambayo hii hapa background image ndio ile picha. Baada ya picha round ya nyuma yake ndio background image. Hapa tayari contact info. Kwenye contact info hapo utaandika job title, kazi unayofanya, company name, jina la kampuni, utaandika location Dar es Salaam, utaandika email, utaandika na namba za simu. Baada ya kuandika hapa uta save changes. About, kwenye about hapa utaweka hapa maelezo yako, utaweka title juu. Kwa mfano hapa mimi nitaandika about me, nitaandika hapa tu, nitaandika andika tu. Kwa mfano nitaandika Mwisongo Tech, subscribe my channel for more content. Nitasave. About me ishatokea. Nitawasha hapa mkote humo, nita save changes. Baada ya kuallow zote hizi zimetokea, nitabonyeza tena website naye hapa. Kama una website hapo utaandika jina la website, utaadd link yako, but mistake kwa add wanti, utaadd hapa social. Kwa hapo utaadd, utachagua hapo utakao add social media gani. Kama unataka TikTok, kuna Snapchat, kuna Pinterest, kuna YouTube, kuna Instagram, kuna mimi kwa mfano nita add Facebook peke yake. Nikachukua link ya Facebook, not nikachukua Facebook peke yake, nitacopy link ya Facebook, nitapaste, nita save changes, itatokea hii Facebook peke yake ambayo ni social. But kuna baadhi ya feature kwa sababu tunatumia Wave kama Google Map hatutoweza kwa sababu ni Pro. Kama utaweza kulipia Pro, tunaweza kuset Google Map. Kuna video hatuwezi kubadili video kwenye business card yetu kwa sababu hatujalipia plan hii. Unaweza ukaweka files inagoma kwa sababu sio premium version. So baada hapo nitarudi nyuma, nitabonyeza X icon, nita preview profile, itaonekana hivi.
Nitacopy link yetu, nitatumia app mbili kati ya hizi, app mbili kati ya hizi. Tutatumia hii hapa NFC tool ambayo inapatikana Play Store, kuandika NFC tool. Utaingia Play Store, utaandika NFC tool. Hii hapa ya kwanza NFC tool, uta download hii, nita open isha download. Utaingia, ukifungua itakuja hapa, utaingia hapa kwenye light, utabonyeza sehemu ya add code, add code, utabonyeza URL, utabonyeza hapa, utapiga okay, utapiga yote. Nitachukua kadi yangu ya NFC, kadi yangu mimi ninayo, nimeishika mkononi, nitaonyeshea kadi yangu nayo NFC, nitaonyeshea kadi ambayo mimi ninayo, nitawasha kamera. Kadi nilikuwa nayo mimi NFC hapa nyeupe ndogo kama unavyoiona, na kadi hii na tagi yake hii hapa, na kadi na taji hivi hapa. Leo mimi data zangu naandika kwenye hii kadi, but nikiwasha kamera NFC itakuwa haifunction kwa lau kamera. Nitaitoa kamera ili niweze kulight kadi yetu. Kwa hapa nitaandika light record. Utachukua kadi yako utaattach nyuma ya katikati ya beti kwa simu za Android, kwa simu za iPhone utaweka upande wa juu wa speaker au upande wa nyuma wa speaker ya mbele. Utachukua kadi yetu, nita hold nyuma. Tunaona hapa light complete, hapa tunaona ime light complete. Baada ya kulight nitaisoma kadi yetu, nitaiattach. Tunaona hapa imefungua hapa. Unaweza ukibonyeza hapa ina save number direct na kuleta kwenye keyboard. Ukibonyeza hapa vile vile, ukibonyeza hapa email utakupata, ukibonyeza hapa utanifollow. Hii hapa kupeleka Facebook. Hapo unaweza kubadilisha namba, ukabadilisha na mimi mawasiliano yako kwa kujaza jina lako la kwanza, jina la pili, email, namba yako ya simu. Hapa ukirequest tunachange namba. Nitaonyesha mfano kwa demo. Sorry kidogo, nilikuwa nimeshikilia kadi mkononi. Tokea hapo nitaonyesha kwa demo. Hii ni sehemu email itagoma. Nitachukua demo hiyo 07, nitaweka namba za ajabu ajabu, nita request. Huo namba imegoma. Nitaweka 06 252 628. Hii hapo na congratulations. Nitaingia kwenye email, nitareload, utaona hii hapa not here, hii ya chini. Naona hii hapa jina letu hili tunaandika kule, ina namba yetu hii hapa, hii imetokea huko. So hiyo ndio njia rahisi kabisa ya kutengeneza landing page ya kwenye NFC business card yako bure kabisa. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Kwenye video inayokuja nitakuonyesha jinsi ya kuipata sasa hii kadi kwa bei rahisi, maana ukienda kuangalia hii kadi kwenye masoko kama eBay inauzwa bei kubwa na kuipata kwa itakuwa vigumu, kwa sababu una wakala ambaye anaweza kukuwezesha kuipata bidhaa kwa kiurahisi zaidi kutoka eBay. Ukiangalia vile vile Alibaba utashindwa kupata bidhaa kiurahisi kwa sababu unanunua moja itakuwa ngumu, utauzwa bei kubwa. Nitaonyesha prices kwenye website zote. Nitaonyesha website nzuri zaidi ya kununulia hii kadi kama mtu atakuwa ana shida nayo. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Thank you, bye bye.